Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Lengo hiki kidogo ni kuwa nacho na nyinyi muweze kukipata na nyinyi muweze kufanyia kazi. Naam, hiyo mizizi unaona nimeambatanisha hapo ni mizizi ya mti uitwao mlemele, na imani mti wa mlemele watu wengi huwa wanaofahamu. Naam, kipindi cha nyuma sana nishawahi kuleta kwa njia ya picha yake wenyewe kama wenyewe, na imani watu wapo washawahi kuona, lakini pia vile vile kuna wengine ambao wageni wamejiunga katika chaneli au ukurasa kipindi hiki cha karibuni. Kwa hiyo pia baada ya kuleta darasa hili nitaangalia na mwitikio wa watu, maoni ya watu yako vipi. Kama maoni ya watu yatakuwa yataruhusu kwamba hivi leo watakuwa wameipenda, basi nitaleta darasa kupitia mti wake huo wa mlemele. Na mmea wa mlemele ni mti ambao una nguvu zaidi ya kutibu maradhi ya aina nne tena kwa haraka zaidi. Naam, mti huo hutibu ugonjwa wa kwanza ambao unaofahamika kama ugonjwa wa upungufu au tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na tatizo hili limekuwa ni janga la taifa, hususani likichangia na vyakula ambavyo tunavikula, kuku wa kizungu, mayai yasiokuwa na jogoo, kama hivyo. Ukikithiri sana huwa inapelekea tatizo hili. Kadri unavyozidi kutumia vitu, basi nguvu zinazidi kushuka kidogo kidogo mpaka matokeo yake tatizo linajionyesha dhahiri. Kwa inaweza kachukua hata mwaka na linashuka kidogo kidogo, mwisho wa siku ashangaa tu vitu kama hivyo. Na kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vya kupunguza, sio tena kusema kuacha, ni kupunguza ile ulaji, sio kila siku kila siku kila siku kila siku. Na pia vile tatizo hili husababishwa pia vile na nyeto, ili watu wengi sana huwa wamepiga mambo kama haya nyeto, wengi wamepitia. Kwa hiyo pia vile vile ni changamoto, kila unapozidi kufanya kitu na tatizo ndo linazidi kuwa kubwa. Vitu kama hivyo, na kuna ushirikina pia ndani yake, na wengi ndo wanaokuwa wanahangaika sehemu nyingi zaidi pasipo kupata mafanikio yoyote zaidi, basi jua tatizo hilo huenda likawa ni la ushirikina. Na hili kwa mtu ambaye mwenye tatizo la nguvu za kiume ambalo ni la kawaida, ambalo si la ushirikina, basi dawa hii itakuponya moja kwa moja na tatizo lako hilo kutoweka na pasipo kujirudia. Ila kuna vitu ambavyo unataka kuzingatia ili tatizo lisijirudie. Unatakiwa ujifahamu tatizo lako linatokana na nini. Kama mfano linatokana na nyeto, basi maana usirudie tena kufanya kwa kitendo, ili hizo nguvu ziendelee kudumu daima na vitu kama hivyo. Lakini kama ulikuwa na kisiri mara kwa mara kula hiyo makuku, mayai yasiokuwa na jogoo kila siku kila siku kila siku kila siku, yani mara kwa mara, basi unatakiwa upunguze angalau kwa wiki ule mara moja mara mbili, vitu kama hivyo. Na kwa hiyo tumia dawa hii, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi, maana watu wengi sana ishawasaidia wengi mno. Ni dawa ambayo yenye nguvu na maajabu zaidi, ila dawa hii ni chungu sana, chungu sana. Hata mwarobaini unawezekana ukawa mchungu mbele ya dawa hii, unavyoona kama mizizi ya miogo. Na pia vile vile dawa hii ina uwezo wa kutibu UTI sugu. Kwa wale wanaosumbuliwa na UTI sugu, basi dawa hii ina uwezo wa kutibu. Cha kufanya unatakiwa hiyo mizizi yake uichemshe. Ukishaichemsha unatakiwa utie maji katika glasi kubwa, maana yake ikishachemka yatabaki nusu yake ndio utakuwa unakunywa. Kwa hiyo fanya hivyo asubuhi na jioni kwa siku 7, na katika nguvu za kiume. Kwa hiyo tatizo lako kama la muda mfupi, maana yake lipo ndani ya mwaka, utatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 siku 10. Lakini kwa wewe ni tatizo la mwaka kuendea mbele, ina miaka, basi tatizo lako hilo unatakiwa utumie asubuhi na jioni kwa muda siku 14 ndio dozi kamili, na Mwenyezi Mungu atafanya uwepesi juu ya Tatizo lako au shida yako. Na pia dawa hiyo ya mlemele ina uwezo, ina sifa, ina nguvu ya kuponya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo la ngiri. Tatizo la ngiri, watu wengine wanauliza tatizo la ngiri ni tatizo gani? Kwa sababu kuna wengine tangu wazaliwe hawajawahi kuumwa na tatizo hilo. Maana mwingine anakuambia ni tatizo gani, lakini ni tatizo ambalo linafahamika na ni tatizo ambalo watu wengine wanakuwa linapelekea, utakuta korodani moja inakuwa inavimba, yani inakuwa inavimba, na ngiri huwa anakuja huwa anakamata upande mmoja, ndio kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akaja kwa upande wa kulia anakamata katika korodani ya kulia na katika hapa katika kinena hapo vile vile upande wa kulia. Kwa hiyo hapo katika paja pale maungioni upande wa kulia na korodani yake upande wa kulia. Kama anakuja upande wa kushoto basi anafanya hivyo hivyo. Pia vile ni ngiri ambaye ndio hivyo tatizo ambayo likiwa la muda mrefu tena likiniu inakuwa inapelekea kwa mbele mbele mpaka inakuja tatizo tena inakuwa linakomaa mpaka inatokea mengine, lakini ni zote dalili ambazo za ngiri. Wale ambao unakuta mibusha yeye ni ngiri. Na pia vile vile dawa hii ina uwezo, ina maajabu ya kutibu tatizo la tumbo kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la tumbo, tumbo kuuma. Basi unaweza ukatumia ndani ya siku moja mara moja tu na mambo yakawa mazuri zaidi. Hii ni dawa ambayo yenye kasi, yenye nguvu zaidi ya kutibu matatizo kibao kibao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, na unaruhusiwa au unaweza ukashauri chochote juu ya darasa ipi ambayo niweze kuyaleta, kwa sababu nina madarasa mengi mno ya kuyaleta, ila yatafuata huko mbele nitaleta kwa njia ya mmea ili watu waweze kuona zaidi. Hii ni mizizi, lakini darasa lake nishawahi kuleta mengi zaidi na zaidi. Asante sana.